Nini? Sijui kama nani amechukua ile simu yangu hapo. Okay. Kwa nini tuzaliwe mara ya pili? Kuna sababu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hilo tunaenda kujifunza leo, na naamini kabisa Mungu ataenda kuzungumza na maisha yako kwa namna ya kipekee kabisa. Sema amina. Tumpige Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hili somo ni nzuri, tutakapokuwa tukijifunza lina mambo mengi sana, na ninaamini litakusaidia sana. Unajua, katika ulimwengu tunaoishi kuna ulimwengu wa roho na kuna ulimwengu wa mwili, na kwa bahati mbaya sana watu hawajai kujua ulimwengu wa roho una umuhimu sana kwenye maisha yao ya mwilini. Sema amina. Na katika hii ulimwengu kuna ulimwengu wa aina mbili, kuna ulimwengu wa shetani wa kiroho na kuna ulimwengu wa Mungu wa kiroho, ila ufalme mmoja tu ndio wa kimwili. Sema amina. Kikawaida kabisa lazima tuelewe kabisa kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu, mwanadamu alianza kuzaa. Atuambie alianza kuzaa lini, lakini tunaona baada ya Adam kufanya dhambi, Biblia inasema kwamba mwanadamu yule alifanyika, alilaaniwa. Sema amina. Ardhi ikalaaniwa, yeye mwenyewe alilaaniwa. Kwa hivyo dunia ya wakati huo mpaka sasa imelaaniwa. Uwe na uhakika kabisa kwamba kama umezaliwa na mwanamke ama umezaliwa na mwanadamu, umezaliwa chini ya laana. Hauwezi ukashinda laana. Laana ziko aina nyingi, lakini kuna aina nne kuu za laana. Laana ya kwanza ni ile unazaliwa tu unaipata. Ndio maana unaona katika ulimwengu wa mwili ukizaliwa unalia, na usipolia madaktari watakupiga, maana utaonekana kuna shida. Mambo yale ni ya kiroho, ingawa yanaonekana kwa jinsi ya mwili. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Laana ya kwanza tu ni wakati umezaliwa tu tayari laana tangu wakati wa Adam umeibeba. Kuna laana namba 2. Laana namba 2 ni ile ya kifamilia. Kuna familia ambazo watu hawaolewaki, hata wakiolewa wataachwa. Kuna familia watu ambao ni walevi, hata wakisoma waende ng'ambo wataimpotiwa kwa sababu ya walevi, ya kuwa na ulevi. Maana kisomo akiondoi ulevi. Kuna familia zenye magonjwa kizazi hata kizazi. Kuna familia za umaskini tu, huko huwezi tajirika hata ufanye nini. Hata utajirike, kuna miaka itafika, hiyo miaka ikianza kufika, kuna vitu vitatokea, utauza property zako zote, utabaki hivyo, kwa sababu mashetani ya kule hayawezi kuruhusu uwe na kitu. Sema amina.
Amen.
Laana hizo husababishwa na madhambi ya mababu zako, za wale ambao walifanya dhambi zamani. Kwa sababu ukisoma kwenye kitabu kile cha Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7, kuna ambao mtu asome tu, endelee kutoa introduction hiyo ujumbe, maana naamini kabisa utapata vitu vitakavyokusaidia. Sema amina. Kwa hivyo kuna watu wanapitia shida ambazo walipokea kwa familia zao na si wao walifanya dhambi, lakini walizaliwa kazikuta, kwa sababu Mungu desturi yake, ukifanya makosa leo ambayo itazaa laana kwenye kizazi chako, ujue hiyo laana itapita kizazi, vizazi vinne, miaka 400. Anasema nitalipiza kisasi kizazi cha kwanza, cha pili mpaka cha tatu cha wanichukiao. Sema amina.
Amen.
Hebu sema mtu wa Mungu. Maombolezo chapter 7, chapter 5 verse 7.
Tasoma kama ilivyoandikwa. Maombolezo chapter 5 verse 7. Baba zetu walitenda dhambi,
Baba zetu walitenda dhambi hata hawapo,
hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao.
Na sisi tumeyachukua maovu yao. Kwa hivyo unaona, walishatenda dhambi, walishakufa, lakini sisi tumechukua maovu yao. Yaani kila alichofanya kimetuletea madhara katika maisha yetu. Hata wewe ukizaa watoto wako, yale madhara bado yatakuwa na madhara endelevu. Sema amina.
Amen.
Kuna laana aina ya nne. Laana aina ya nne ni ile ya ushirikiano. Yaani ushirikiano ni mwanamke na mwanaume wamekutana. Ukikutana mwanamke, laana za kwao unazibeba, laana za kwako unazibeba. Sasa sijaijua mwanamke utakayekutana naye ametembea na wanaume wangapi, na wewe umelala na wanawake wangapi, hizo mzigo zote unabeba. Sema amina. That's why si, sasa hivi hatuoani kama zamani. Siku hizi tumeharibika. Zamani ulikuwa ukitaka kuoa, japokuwa wazazi wetu walikuwa wana Mungu, Lakini kwa sababu Mungu alikuwa anajua hawajapokea injili, aliwapa knowledge kidogo. Unajua Mungu ni mwenye upendo mwingi sana. Anaweza jua hujasikia injili, akaamua kupatia kama maarifa ambako wewe unaweza fikiria ni maarifa yako, lakini Mungu amekupa. Sema amina. Amen. Watu walikuwa na wana zamani, hata huwezi kukuta mtu anaoa kabila nyingine. Walikuwa na wana wao kwa wao. Mtu alikuwa anaoa ukoo huu anaenda kwa ukoo mwingine kule. Si ni kweli eh? Wakati unaenda kuoa ulikuwa unaenda kuuliza mzazi, ninataka kuoa mama. Anakuuliza unataka kuwa binti ya nani mwanangu? Hebu tueleze. Mnakaa na wazazi unawaambia. Wanaenda wanachunguza huko. Wanataka kujua hiyo familia ina shida gani. Kama ina laana ya magonjwa, kama ina laana ya wizi na ujambazi, kama ina laana ya divorce, kama ina laana ya ulevi, hizo laana zote unazozijua. Kama ina laana ya utasa wanajua. Wanakuja kukwambia mwanangu, hapana, tumeona tukachunguza kule. Ijapokuwa na wao hawajajipona, maana hawana Yesu. Sema amina.
Amen.
Wao wanadhani wanakuepusha na laana ya ukoo fulani, kumbe na wao pia wako na laana ya kwao. Maana hata wao wakiwa na mtoto wanaweza kataliwa mahali fulani kwa sababu ya laana walionayo wao. Sema amina.
Amen.
Kwa sababu huwezi kujiponya bila Mungu. Tumeelewana eh?
Yes.
Ndio maana unaweza ukafikiria ukaona mwanaume ana magari ana kila kitu akaoa mwanamke akafilisika kabisa. Kwa sababu laana iliyo ndani ya huyo mwanamke haiwezi kuruhusu aishi maisha mazuri. Kwa hivyo ile roho iliyoko ndani ya mwanamke wakati utakapomuoa inaingia. Biblia inasema hata ukilala na kahaba si wawili tena bali ni mmoja. Sema amina. Kwa hivyo ujue katika ulimwengu wa roho mmefanyika mmoja, umebeba ya mwenzako, yeye amebeba ya kwako. Sema amina.
Amen.
Ndio maana ukiangalia tu kwenye maisha yako, kuna watoto unazaa wanafanana na wajomba. Wewe unafanana na makazi. Is it true? Unakuta kule kwenu kulikuwa na majambazi, umeolewa kwa ukoo ambao hakuna majambazi. Lakini kule utakapoolewa ukizaa mtoto, kuna mtoto atazaliwa jambazi. Kwa sababu ametoka kwa wajomba. Tumeelewana jamani?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nisikilize kwa makini. Mimi nataka nikufundishe mafundisho ndio upone, uelewe kazi ambayo Yesu alikuja kuifanya pale msalabani. Usionewe tena. Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Biblia inasema kwamba acha tuache kwanza mambo ya Biblia nikueleze kwanza. Kwa hivyo ukikutana hiyo, kwa mfano kama mwanamke ana roho ya kutokuolewa. Sijui kama ushaona mwanamke anaolewa anafukuzwa, anaolewa na mwingine anafukuzwa, anazaa mtoto wa kwanza, wa pili, anazaa na watoto wa baba tofauti. Mpaka anafikia mahali anaanza kufanya kampeni. Anasema wanaume si watu. Sema amina.
Amen.
Kumbe yeye anafikiria wanaume ndio wako na shida. Kumbe shida iko wapi? Roho iliyo ndani yake akiolewa inatoka inamwingia yule mwanaume, anaanza kumchukia. Maana haruhusiwi kuolewa. Tumenielewa? Yaani uruhusiwi. Ni kama sasa hivi kwenu hakuna wachungaji. Alafu unatokezea tu umekuwa mchungaji. Wewe una uhakika kabisa lazima uwe muombaji sana. Kwa sababu mapepo ya kweli yatapambana na wewe. Wewe ni nani unakuja kuwa mchungaji kwa hiyo boma? Tumeelewana? Sema amina. Ndio maana kila ukiwa ni mtumishi wa Mungu ukague kule ulikotoka, kuna kama kulishatokea kwa hali. Tumeelewana jamani? Kama kujatokeaga pasa, utafute Mungu sana. Sema amina.
Amen.
Maana shetani anaweza kukusumbua ukafikiri ni Mungu, ukafikiri ni nini, kumbe ni kifungo cha familia yenu. Sema amina. Alafu kuna laana ya nne. Laana ya nne ni ya kwako, yale mambo ambayo wewe mwenyewe utayatenda. Zile dhambi utatenda, aidha umetoa mimba, aidha umeanza kwenye kulikuwa kuna ulevi umeanza ulevi, aidha umeua, vitu kama vile. Sasa vikishaanza kuingia ama ukakuta kwenu hawajai kuachana, ukaoa ukaacha. Sasa utaanza kizazi cha kuachana. Hata mtoto wako akizaliwa atakuwa hivyo, akizaliwa akiolewa itakuwa hivyo. Sema amina. Kama alikuwa mlevi. Ndio maana hata mtoto ukimzaa tu, ukimzaa kama mtu ni mlevi, hata unaanza kuona macho ni ya red. Unaona kuchengelea tayari ni mlevi. Unaweza kumpeleka kwenye mazingira ambayo watu hawalewagi, lakini atatafuta namna atapata kilevi. Na huko hakuna ulevi. Sema amina. Kwa sababu ile ni spirit. Everything you do in this life ni spirit. Sema amina. Mwambie mwenzako kila kitu unachokifanya kwa hii maisha ni roho.
Amen. Kila kitu unachofanya kwa maisha.
Kama huna roho ya mafanikio huwezi kufanikiwa. Unachohitaji upate roho ya nini? Ya mafanikio. Sema amina. Tupige Yesu makofi mazuri. Sasa umewahi kujua kwa nini tuzaliwe mara ya pili? Kwa sababu mwanadamu aliyezaliwa katika mwili amebeba hiyo mizigo yote. Hana mahali pa kupumzika. Yaani hana peace. Akikimbilia huku huku iko, akienda huku iko. Yaani hana mahali pa kupumzika. Maana mizigo ameibeba. Ndio maana wachawi wanaturoga, waganga wanatusumbua, mizimu inatutesa kwa sababu tumezaliwa na mwanadamu wa mwilini. Sema amina. Sasa Mungu kwa sababu aliumba mwanadamu na akampenda mwanadamu, na kwa sababu alimpenda mwanadamu, baada hata ya kumlaani Mungu hakupata amani. Wewe umeshailaani mtoto ukabaki ukisema kwa nini nimemtamkia yale maneno? Wangapi washatamkia mtoto laana alafu akabaki anaumia? Asante. Yaani unamtamkia laana, unabaki ukisema Mungu, nimesema nini? Unajaribu kutafuta yule mtoto hata umpate umwambie nimekusamehe, unakuta alitoroka na mayai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu unampenda. Hivyo ndivyo Mungu alivyolaani Adam na kalaani mpaka ardhi. Bado Mungu alisumbuka.
Maana alimpenda mtu, alimuumba kiumbe special kwa ajili yake. Hakuna kitu kilichoumbwa ambacho kimeumbwa kwa mfano wa Mungu isipokuwa ni mwanadamu peke yake. Viumbe vyote ukiangalia viliumbwa Mungu akusema vitokee vikawa. Lakini ilipofika wakati wa kuumba mwanadamu, Mungu aliitisha mkutano. Akasema tuumbe mtu kwa mfano wetu. Ni mtu special. Mwambie mwenzako you are very special. Wewe hujaijua wewe ni special. Au hujaijua wewe ni wa baraka. Nikwambie ukiwa umeokoka hata kama umezaliwa kwenye familia maskini, usijidharau, wewe ni mtu special. Sema amina. Mpigie Yesu makofi mazuri. Sasa nisikilize kwa makini. Yesu, Mungu akaamua akasema nitamtoa mwanadamu mwingine. Na huyo mwanadamu ni Mungu tu huyo huyo. Sema amina. Atakayeweza kuwakomboa nini? Wanadamu katika dhambi zao. Ndio maana Yesu anapokuja, ukisoma kwenye kile kitabu cha Matthew chapter 11 from verse 28, anasema njoni kwangu ninyi wote na wenye kulemewa na mizigo. Anajua mizigo mmebeba, hakuna mahali pa kukimbilia. Unaenda kwa mganga kutafuta shida iondolewe, kumbe mganga anakubandikizia ingine. Maana mganga naye ni shetani yule yule tu. Kwani anayetesa dunia ni nani? Ah, jamani, anayetesa dunia ni nani? Sema amina. Yaani anakupa shida alafu wewe ukasolve shida kwa shetani. Inawezekana? Haiwezekani. Ndio maana unaona matajiri wengi wako na magari, wako na nyumba, na kwa sababu pesa zao za uchawi wanaua watoto wao, wanaua ndugu zao. Unakuta mtu ako na mapesa kwa kuna makaburi kama 10. Ako na pesa, unakuta watu wanatembea hivi. Wako hii, wako barabara. Sasa unakuta hana faida na zile pesa. Kwa hivyo hata ukiona wewe utajiri na una Mungu ni bure. Sema amina. Piga Yesu makofi mazuri. Sasa Mungu akamtoa mwanadamu ambayo huyo mwanadamu ni tofauti na wanadamu wote ambao wamezaliwa chini ya jua. Kwa sababu mitume tulionao, manabii tulionao, wachungaji tulionao wote wamezaliwa na mwanamke ambaye ni mwanaume na mwanamke walikutana, mtoto akaumbika tumboni akazaliwa. Lakini Yesu ni mtu tofauti. Maana hata wakati Joseph alikuwa anachumbia, maana desturi ya Wayahudi hawezi kulala na mwanamke bila kumuoa kwanza. Kwa hivyo alikuwa ni mwanamke bikira. Na Biblia inasema kwamba kuna wakati mmoja Mariamu alikuwa ametulia, malaika akamtokea akamwambia utapokea ujauzito na utazaa mtoto ambaye anaitwa Yesu. Akasema nitapataje na mimi sijaijua mume? Akamwambia utapata nguvu, uwezo wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Sema amina.
Amen.
Yaani kwa maneno mengine ni Mungu mwenyewe anatoka mbinguni. Anaumbika kama mwanadamu, anaingia ndani ya tumbo la mwanaume, la mwanamke ili kusudi awakomboe wanadamu. Sema amina. Avae mwili kama wa kwako. Unajua kutoa watu hawajawahi kujuaga Yesu ni Mungu 100%. Yesu ni mwanadamu 100%. Tumeelewana? Bwana asifiwe. Sasa Yesu alipokuja duniani kuna kazi anaifanya ili kusababisha mtu azaliwe mara ya pili, yaani kumaanisha kwamba atununue tena. Maana lazima kufanyike kila kitu ambacho unataka kifanyike kwenye maisha yako, lazima kiwe na dhabihu ambayo itasababisha ili wewe utoke mahali ambapo unataka utoke. Sema amina. Kwa hivyo Mungu akamlete mwanaye afanyike dhabihu. Unajua siku hizi unaweza ukatembea huko mijini, especially Nairobi, sijui Kisii kama kupo. Unaenda kwa mchungaji anakuambia ukitaka madhabahu yako ivunjwe toa 10,000. Ukitaka utabiriwe toa elfu fulani. Ukitaka uponywe. Hiyo ni uongo. Maana wakati ule walitoa damu ya ng'ombe na mbuzi na kondoo. But this time ni damu ya Yesu. Akalipa deni lako ili usamehewe bure, uponywe bure, ufunguliwe bure. Kitabu cha First Peter chapter 1 verse 18 inasema kwamba ninyi hamkukombolewa, inasema hamkukombolewa kwa vitu vinavyoharibika, kwa fedha. Hebu tusome hapo tusikilize. Maana kuna watu siku hizi unachomoka unakimbia kwa kinabii kimekaa na kimshumaa chake huko, naanza kuambia sijui nimeona nyota yako imeshika Mombasa, sijui imepelekwa baharini, ili Mungu akutolee shida yako, lipa pesa fulani. Sasa unajiuliza, hujai kujua ya kwamba wakati wote unapotoa fedha ili utolewe tatizo lako ni kusema Yesu hukufa kwa ajili yangu. Yesu hukunilipia deni, nitajinunulia muujiza kwa pesa yangu. Na utapata. Sema amina. Hebu soma pastor.
Nitasoma First Peter chapter 1 verse 18.
Inasema nini pastor?
Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo,
Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu,
kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani, kama ya mwana kondoo, asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo.
mpate kutoka katika mwenendo wenu bali kwa damu ya thamani, kama mwana kondoo asiye na ila, Kwa hivyo tulinunuliwa kwa damu, tulikombolewa kwa damu, hatukombolewi kwa fedha, hatukombolewi kwa dhahabu. Sema amina. Bwana asifiwe. Watu leo unakuta wamezunguka zunguka kule. Yaani unakuta Mkristo, jamani, Wakristo Mungu awasaidie. Mpaka anaona nabii anafanya hivi.
Ninaona hivi Mungu ana vituko kweli. Mungu aliposema dunia iwe alikuwa ametulia tu hivi. Akasema dunia iwe. Kitu kimoja hujai kujua. Kwa hao manabii wa uongo miujiza ipo. Na hata kuona mambo yako wataona, lakini sio Mungu. Atakwambia kabisa mume wako ana mke mwingine, ni kweli. Umelogwa na dada yako, ni kweli. Ikiwa nabii wa Mungu, kama umelogwa na mko yako, nabii wa kweli hakuambii. Kila atakachokifanya atakufungua, alafu atakwambia ili usilogo tena, mbebe Yesu. Maana Mungu si wa fitina. Sema amina. Mungu si wa mafarakano. Tumepatana eh? Sasa Yesu alipokuja, alikuja ili akizaliwa tukimwamini. Hebu soma kitabu cha First, nani sio First John chapter 1 verse 12. Hicho kitabu najua mmekizoea sana. Sasa leo nataka niwafundishe kitu ambacho kitawasaidia. Kwa nini tuzaliwe mara ya pili? Maana tumezaliwa kwa mara ya kwanza, tumezaliwa katika mwili. Mwambie mwenzako umezaliwa katika mwili. Hiyo mwambie hiyo ni hatua ya kwanza.
Hiyo ni hatua ya kwanza.
Amen. Amen ya Yesu jamani.
Amen.
Nataka nikikuombea hata kama una pepo itoke leo.
Amen.
Sema Yesu, leo ni mimi na wewe.
Yesu
Yes. Amen. Soma.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Yohana Mtakatifu chapter 1 verse 12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Ndio wale waliaminio jina lake.
Haleluya. Sema amina.
Amen.
Ndio wale ngoja nisome mwenyewe. Ndio wale waliamini jina lake ambao hawakuzaliwa kwa mapenzi ya mwili wala kwa mapenzi ya mtu bali katika Mungu. Sasa sikiliza, unajua kuna kitu kinaitwa bloodline. Na wacha niwaambieni wakina mama, ninyi hamjawahi kujua siri moja. Hakuna mwanadamu kwa hii dunia ana damu ya mwanamke. Kaulize madaktari. Damu yoyote inayotoka kwa mwanadamu yuko mwanamke, mwanamke anabeba mimba, ndio ananyonyesha, ndiye anafanya kila kitu. Lakini mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, damu yoyote aliyonayo ni ya mwanaume. Hujawahi kujua Andrew? Sikaulize daktari, si kuna mwanasi hapa, kaulize. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna kitu kimoja niliambia kina mama. Nikamwambia kina mama, ninyi mnakosana na wanaume. Aidha ulilala na mwanamke huko, mwanaume yuko barabarani akakuachia mtoto, alafu unajua baba ya huyu mtoto yuko pale kwa sababu alikutelekeza, umebadilisha mpaka jina la mtoto. Umemuita fulani fulani, ukabadilisha ile jina, ni laana kwa sababu hakuna mwanamke habarikigi. Anayebariki ni mwanaume. That's why unaona wakati wa Jacob na Esau, mwanamke baba alijaribu kubariki nani? Alibariki kubariki Jacob. Nani Esau? Lakini mama akajua hapana, mimi nataka Jacob abarikiwe. Sema amina. Akatumia njia ya ujanja ndio Jacob afanyaje? Abarikiwe. Kama angekuwa ana uwezo wa kubariki na yeye angesema kama baba anabariki Jacob, nani Esau, na mimi nitabariki nani? Jacob. Kwa sababu kama ni uwezo alikosa, kwa sababu hana. Hii mwanaume, unajua hii mambo unasikia Biblia ni amina na kweli. Vile unasikia kabisa kwamba mwanamke ni ubavu alitolewa hapa ikaumbwa. Ina maana watu wote wametoka kwa mwanaume. Sema amina. Kwa hivyo hata kama mtoto wako hata kama ulikosana mwanaume, hata kama ulikosa, usieleze mtoto makosa yule baba, maana utamfanya alaniwe. Utamsomesha tena mpaka Ulaya, lakini hata kusaidia. Maana mwisho wa kitu wengine wengi wanakufaga mapema. Wewe hata kama ulikosana na yule mwanaume, mwambie tu wewe baba yako anakuwaga pale, tulikujuana wakati wa ujana akanikataa, ikateseka, lakini sawa tu. Hata usimwambie, mwambie tu mimi baba yako anakuwaga pale, kamsalimie. Sema amina. Hata kama ni mlevi akikutamkia tu neno. Hapo ni pagumu. Mama ameniangalia. Sema amina. Watu wengi watoto wao wamepata shida kwa sababu ya kuambiwa mambo mabaya walioshiriki na waliokutana nao. Katika maisha tunakutana na vitu vingi. Elewa, mtu hakuwagi ana shida, kilicho na shida ni pepo aliyo ndani yake. Sema amina. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama ulikosana na mtu huko, usije ukaweka kwa mtoto wako, hapana.
Amen.
Kuna maisha ya ujana before umeoa, na hata kuna maisha ya kuolewa na mkakosana na mambo yakaribika, hivyo ni sawa. Lakini watoto, hebu wacheni wakae na amani. Wacheni watoto ili wabarikiwe, wakuje kuwa faida kwako. Sema amina.
Amen.
Tupige Yesu makofi mazuri. Sasa unaona, kwa hivyo unaona wakati ambapo tunazungumzia hiyo chain ya damu, unasema kuna, nilikuwa nasema kasema kwamba kuna bloodline, yani kuna ile kitu kinaendaga kizazi hadi kizazi, imetokana na hiyo damu. Nasikia nimezungumza. Unajua damu ni roho, watu hawajajuaga. Sema amina. Tupige Yesu makofi mazuri. Wacha nirudi hapo kwa Yesu. Sasa Biblia inasema kwamba waliozaliwa kwa roho, nani?
Waliompokea Yesu walipewa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, ambao hawakuzaliwa kwa mapenzi ya mwili, kwa mapenzi ya mtu, lakini katika mapenzi ya Mungu. Yaani maana yake Mungu anaondoa ile DNA ya kibinadamu, anaweka DNA yake, anaitwa baba yako. Yaani anaondoa kile cheo tu, anaacha tu kuitwa Mungu, anavaa cheo kingine, anaitwa baba. Sasa amen.
Amen.
Unajua kusema Mungu, Mungu ni wa kila mtu, hata Mungu ni wa shetani. Ama unafikiri shetani atajikana Mungu si wake? Si kila kitu ni cha Mungu. Shetani wa nani? Unaogopa kusema. Na kwa taarifa yenu, mjawahi kujuaga shetani ni mtumishi wa Mungu. Kaulize Ayubu atakwambia. Mungu akitaka kuleta mtihani kwako anatumaga shetani. Andaa shetani kale ka hoteli kwa yule mama, nenda kapige piga hapo kidogo tuone kama ataniacha. Haitapigwa, usiogope, itainuka. Sema amina. Nione kama atania. Yaani Mungu na shetani wanaongeaga. Wakati Ayubu na Biblia inasema wakati Ayubu alipokwenda kutoa sadaka zake akila kuabudu, shetani naye alijihudhurisha pamoja na yeye. Tena anasema mbele za nani? Za Mungu. Wakati wanainua mikono anasema haleluya, unastahili shetani. Mungu anamwambia shetani njoo. Unaonaje Ayubu? Kama unainua mikono na huko unasengenya, Mungu shetani anamwambia sana sengenyaga huyu mama. Si ni mkora huyu mama. Sana mpango wa kando. Na ngoja upatikane na makosa hutaamini. Ukipatikana makosa Mungu apimiagi shetani, anamwambia hiyo ni yako, nenda kachukue. Maana Mungu ni wa haki. Biblia inasema kwenye kitabu cha 1 Peter chapter 5 verse 8, muwe na kiasi na kukesha, kwa sababu shetani kama mstaki wenu anazunguka zunguka ili apate mtu ammeze. Shetani ni mstaki, ni prosecutor. Wangapi walishaona ile kipindi ya Kioja mahakamani? Prosecutor anasema apewe adhabu kali ndio watu wajifunze. Kwa hivyo shetani anakuja akiwa na nguruma, akikupata sasa unainua mikono hivi hivi, hakikisha mikono yako ni safi. Huna kinyongo na mtu, huna ubaya na mtu, hujaibia mtu, hujasema uongo, huna mpango wa kando, ndio Mungu atakusikiliza. Usiwahi kujitia moyo eti nikiwa mwenye dhambi nikiinua mikono Mungu atakusikiliza. Hawezi. Kama Mungu alijua hawezi akasikizana na wewe, hawezi akasikia maombi yako, hawezi akakusavu mpaka akaamua kumtoa mwanae agharamike ili usamehewe, apate nafasi ya kukusavu wewe. Leo ndio utakuja kumuomba ukiwa tena dhambi ukiwa kanisani. Ni ngumu sana. Usichezage na Mungu bana. Sema amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu akafanyika. Ukisoma kwenye kitabu kile cha John chapter 3, utaona wakati jamaa mmoja anaitwa Nicodemus, kiongozi wa dini, mwalimu wa dini, alimfuata Yesu usiku. Unajua kwa nini jamaa alifuata Yesu usiku? Yesu unajua alikuwa anaonekana na watu wa dini wakimfuata mchana wanadharaulika. Wanaonekana ni fake. Kwanza Yesu unajua alikuwa hajasoma. Yeye amezoea tu kana baba yake pale akiranda randa pale yeye kila kitu. Sasa sio kimtu akijaenda hata shule, alafu wewe unaonekana huko sitadharaulika. Lakini jamaa aliposikia ile maneno alisema hata kama aka jamaa hajasoma, haya maneno yake yana uwezo. Haya maneno yake si ya kawaida. Na ili watu wasinione nitaenda usiku. Akamfuata Yesu akamwambia nitafanyaje niweze kurithi uzima milele? Akamwambia mtu hawezi kuona ufalme wa mbinguni asipozaliwa mara ya pili. Sema amina. Kuzaliwa mara ya pili maana yake kwa kumwamini Yesu unazaliwa upya. Unapewa uwezo wa kuitwa mwana wa Mungu, unatolewa DNA wa kibinadamu. DNA ambayo imebeba divorce, DNA ambayo imebeba ulevi, DNA ambayo imebeba magonjwa, DNA ambayo imebeba matatizo. Sema amina. DNA ambayo imebeba uchawi inaondoka. Biblia inasema kwenye kitabu cha 2 Corinthians chapter 5 verse 17, mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, yamekuwa mapya.
Mapya.
Mwambie mwenzako leo DNA ya kwenu lazima iondoke.
DNA inaondoka.
Sema amina. Mwambie mwenzako DNA ya kwenu lazima iondoke.
DNA ya kwenu lazima iondoke.
Uvae DNA ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Yaani shetani akikuona akisoma DNA akikuta imeandikwa Mungu anaendaga. Anasema tunaelewana, wewe acha wewe tenda zako huko. Anaishia. Lakini anakuta unasema unastahili, lakini akiangalia DNA ni ya kwenu, utapata. Utakuwa unasema kwani Mungu yuko wapi? Ahadi za Mungu ni amina na kweli.
Kweli.
Ukisoma kwenye kitabu cha First Second, wacha watu wajue mchungaji. Kitabu cha First Corinthians chapter 1 verse 20. Kuna mambo mazuri nafaa uyajue. Mimi nimemwona Mungu. Nilikuwa na ukimwi nilipompa Yesu maisha. Ukisoma ile nyimbo yangu inasemaga sitasahau kama yale Yesu aliyonitendea. Utakuta mahali nikisema sikudhani ningepona, nilijua ni msamaha tu. Lakini Mungu aliponisamehe ugonjwa ukafanyaje? Ukaondoka. Maana ile DNA ya dunia iliondolewa ikapewa DNA ya mtu wa mbinguni haumwagwi.
Mtu wa mbinguni Mwambie mwenzako, mtu wa mbinguni halogwi.
Mtu wa mbinguni harogwi.
Ah, hiyo sauti yako imeniboa.
Mtu wa mbinguni harogwi.
Mwambie tena, mimi silogwi.
Mimi sirogwi.
Na mwambie kama waliniloga, leo ni mwisho.
Kama niroga.
Kwa jina sema amina. Mtu wa mbinguni halogweki. Kitu kimoja kinaweza fanya shetani akakuonea ikiwa umezaliwa mara ya pili ni kwa sababu haujui kuzaliwa kwako mara ya pili. Kwa sababu Biblia inakwenda na level yako ya imani. Unajua huwezi kuwa mwana wa Mungu kama huamini. Unaweza kuwa umeokoka lakini hauamini wewe ni mwana wa Mungu. Kwa sababu mtu ambaye anaamini yeye ni mwana wa Mungu na the same time anaogopa wachawi, huyo sio mtoto wa Mungu. Sasa unasemaje wewe ni mtoto wa Mungu na unaogopa mchawi? Ndio unakuta wewe umeokoka umezaliwa mara ya pili, unaenda kwa mtu wewe tena kwambia ninaona kifo kwa nyumba yako. Mwambie kama unaona kifo kwa nyumba yangu, nilimwacha Yesu wapi? Maana kitabu cha John chapter 10 verse 10 nasema shetani huja kuiba, kuharibu na kuua, lakini mimi nimekuja ili wawe na uzima tena wawe nao.
Tena.
Mimi nina uzima, sina kifo. Kifo niliachana nacho. Siwazi kifo. Ah, sema hakufi mtu hapa. Wacha nikwambie, kama alikuwa amekuandikia utakufa kesho, watoto wako watakufa kesho kutwa. Hawafi mpaka wazeeke. Just believe.
Amen.
Sema amina. Soma mchungaji. Chapter 1 verse 20.
Korinto. Nasoma kama ilivyoandikwa. Wakorintho wa kwanza chapter 1 verse 20.
Nasemaje?
Yu wapi mwenye hekima?
Ah ah. Nafikiri wa pili, Second Corinthians, sorry. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi huwezi kunikuta naogopa sijui kuna corona. Mimi wakati nilikuwa nakaa wakati kulikuwa na corona, nilikuwa na wachungaji tunachanganyikana, mwingine akaja kuniambia wewe unakaa hivi hata uvai barakoa uogopi corona. Nikamwambia naogopa ya nini? Kwani inanihusu? Sisi alibeba magonjwa yangu msalabani. Akaniambia unajua mchungaji, hata kuna wachungaji wamekufa na corona huko sahihi, hata wameenda kuzikwa. Wacha kusema eti una imani sana. Hata pamoja kama tunaamini bado tuko kwenye mwili. Nikamwambia hauna adabu. Kama mtu amekufa, sisi wote ni wana wa Mungu. Lakini kila mtu ana level yake ya kumjua Mungu.
Amen.
Mwambie mwenzako inua level yako ya imani.
Inua level yako ya imani.
Sema amina.
Amen.
Unaweza kuwa wewe ni mtoto wa Mungu kafa kwa sababu ya uoga. Biblia inasema mbinguni hakutaingia waoga. Imeanza kabla ya mzinzi kuingia jehanamu, kabla mchawi, kabla ya mwabudu sanamu, kabla ya mwizi, mtu wa kwanza kutangulia kwenda jehanamu ni muoga. Usome Biblia, sio mimi nimesema. Sema amina. Kasome mwenyewe kitabu cha Ufunuo 22 nani? I think in 21 verse 8. Ama ni 8 21. Eh?
1:7.
Yes, inasema waoga na siwa amini. Sehemu yao ni wapi? Kwa ziwa la moto. Wewe kufa na uzikwe na moto wewe. Na huku tunasema tulikupenda, Mungu akakupenda zaidi. Umekufa umeacha madeni, watoto wako hawajasoma. Wewe umekimbia majukumu nasema eti umekufa Mungu anakupenda. Wewe unakufa uende wapi? Mungu alipenda Ezekiel akamwambia tengeneza mambo yako.
Yeah.
Na Ezekiel akaangalia akasema si Mungu alisema nikimtumikia nitakufa nikiwa mzee na mimi bado ni kijana. Akangojea Isaya akatabiri akaondoka. Akageukia kutaka ambia Mungu nakufa niende wapi? Mimi bado sija enjoy life. Na mimi hakuna vile nimevunja sheria yako. Mungu akamwambia Isaya, ai kimeumana. Rudi mwambie miaka yake imeongezeka. Ah, sema ni kulijua neno ni raha.
Yes.
Wacheni mambo ya kwenda receive receive kila mpaka kwa simu. Sema amina.
Amen.
Unakuta kimtu kina akili kabisa kimeinua simu eti kinaambiwa pesa ingie kwa M-Pesa. Receive, receive, I command it. Just believe that. Una believe nini? Mungu anasema kanuni yake fanya kazi.
Yes.
Na asifanya kazi nafanyaje?
Asile.
Kanuni yake nitabariki kazi ya mikono.
Yeah.
Pastor akikwambia nenda kupokea gari, nenda kafanikiwe. Maana yake nenda kafanye kazi na kwenye hiyo kazi ndio Mungu atatoa muujiza.
Yes.
Atakupa kibali kwenye kazi. Sema amina.
Amen.
Ataondoa njia zote za shetani kukuzuia usipate pesa uzipokee.
Amen.
Ah, sema amina.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Soma mtumishi.
Nasoma kama ilivyoandikwa. Second Corinthians chapter 1 verse 20.
Nasemaje pastor?
Maana ahadi zote
Anasema ahadi zote
za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio, tena kwa hiyo katika yeye ni amini, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi.
za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio, tena kwa hiyo katika yeye ni amina. Na ukisoma, yani unajua ahadi za Mungu ni kweli, ni hakika. Ukiona unapitia shida na umeombewa hujapona, usimlaumu Mungu. Angalia ni wapi umeachana na Mungu wako. Mungu hageuki. Mungu mkiweka naye agreement haiwezi akakuruka. Mwanadamu anaweza kukwambia hata kama ni pastor wako, akwambie nitengenezee tairi hapa nitakulipa. Uanze kuijia kanisani kila saa unamdai mpaka unachoka. Sema amina. Lakini Mungu sio hivyo. Akisema amesema. Kila kitu mjai kujua, Mungu siku zote hafanyagi kitu tena. Alirelease mamlaka kwa wanadamu.
Akaweka kila kitu automatically. Wewe ukifanya kinaachilia. Sema amina.
Amen.
Si useme amen.
Hallelujah.
Alisema nimewapa ufunguo na mamlaka, mtakalofunga duniani mbinguni nime. Ndio maana unaweza kuwa unaombaga muda mrefu haujafanikiwa. Ukija kwa pastor anasema Mungu amesikia maombi yako na unajibiwa. Mamlaka kapewa nani? Sio pastor, anasema mwanadamu bwana. Ukisema pastor unajiseparate sana. Sema maana mamlaka imewekwa wapi? Kwa mwanadamu. Mungu aliweka kila kitu, antena yake imewekwa. Ukiingia hapo, kipenya hapo vizuri, unapokea baraka zako. Sema amina. Kwa hivyo ahadi zake ni za kweli. Kwa hivyo Yesu alipokuja akatukomboa, tukafanyika watoto wake. Sasa kina kitu moja Mungu anakifanya. Haleluya. Yaani huyu Mungu ni wa ajabu. Kama ulizaliwa ushindwe, hautakuwa kushindwa tena, utaanza kushinda. Maana kuna kuzaliwa kwa mtu wa kwanza ambaye ni mwanadamu. Ngoja tusome tusikie. Na nataka uandike hii maandiko, ni mazuri, yatakusaidia. Kitabu cha 1 Corinthians chapter 15, usome mstari wa 47 mpaka 49. Mambo mazuri yatakusaidia. Na kuandaa tu ili tukimaliza hii wiki, nikitoka hapa nisikie kuna mambo makubwa yanafanyika. Sema amina. Amen. Sema pastor.
Asoma kama ilivyoandikwa. 1 Corinthians chapter 15 verse 47.
Unasema nini?
Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo.
Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo.
Mtu wa pili atoka mbinguni.
Mtu wa pili atoka mbinguni.
Verse 48.
Verse 48 inasema kama alivyo yule wa udongo,
Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo.
ndivyo walivyo walio wa udongo.
Na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni.
Kama alivyo wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Endelea pastor.
49.
49.
Na kama tulivyoichukua sura yake
Kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo,
yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni.
Sasa sikiliza, ulizaliwa katika mwili kutoka katika kizazi cha Adam. Sasa Yesu amekununua, umeitwa mtoto wake. Kuna vile ulikuwa unafanana na Adam, ukabeba laana zake, ukabeba mateso yake, vita vyake, uchawi wake, uganga wake, vikakutesa. Sasa umeingia kwa Kristo aliyezaliwa na binadamu ambaye ni mwanadamu wa kiroho, ukazaliwa katika roho. Unaondolewa sura ya mtu wa kale, unavalishwa sura ya mtu wa sasa ambaye ni Yesu. Sema amina. Yaani kama ulikuwa na mawazo ya kushinda, unaanza kushinda.
Amen.
Kama kwenu ulikuwa maskini, wewe ni tajiri. Utakuwa kifunguo cha watu wa wapi? Wa kwenu. Kama kwenu hawazai, utazaa. Sema amina. Pastor kule kwao walikuwa wazai, lakini amezaa. Baada ya miaka 15 bila watoto, nilipogundua mimi sifai kuishi kwa laana, nikamwambia mke wangu, halaaniki mtu hapa. Nisikilize. Mimi wakati nilipokuwa nimeishi miaka 15 bila watoto, nilisikia mahubiri akisema lazima ubebe sadaka. Unaweza kuta kwenu kuna shida, ndio maana unateseka. Nikaangalia nikasema na ni kweli. Nikaenda kwetu, nikapanga laini. Nikaenda kuuliza babangu maswali, mpaka mama alikuwa anajiuliza kwa nini nauliza babangu maswali. Ndipo nilipojua kumbe hata wakati nauliza babangu maswali, yeye alikuwa anajibu kwa ujanja wake tu anajua. Mimi nikadadisi vitu vingi kwa watu kadha. Nikasikia unajua baba fulani wale watoto si wa kwake. Watoto wake ni mmoja ni wa fulani, mmoja ni wa fulani. Kumbe kule kwetu ukizaa, ukiolewa, yani ukioa kama mimi na nikose mke wangu azai, ndugu zako wanakuja kuzaa naye, lakini inakuwa ni siri ya ukoo. Hawaruhusu mtu atoke nje ya ukoo. Sema amina. Wanakuambia tu wewe kubali tu ndugu zako wafanyeje? Wakusaidie. Nikaambiwa mtu unajua fulani nikajua fulani. Kwa hivyo nikasema kumbe na mimi nimo ndani. Kumbe ndio maana nateseka. Na nilikuwa nimeandika. Bwana Yesu asifiwe. Na nikawa nimeandika kwa karatasi. Siku ile nakuja Nairobi, nikaanza kuwaza. Anawezaje kuwa mtu ana Yesu alafu analaana? Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize. Mimi niliwahi kupimwa tukiwa na mke wangu nikaambiwa wewe huna uwezo wa kuzaa. Japo si kwamba mke wangu alikuwa hajaipata mtoto wa kwanza. Alishapata mimba nikakufia tumboni. Mimi nilikwenda kupimwa mahali tulienda, mke wangu akapimwa. Na saa nyingine wanasema mara mke wangu ana matatizo. Siku nyingine nikapimwa nikaambiwa wewe huna nguvu ya kuzaa. Ili tukusaidie tukubusti uweze kuzaa lazima tufanye hivi na hivi. Mimi nikatoka nimekunja sura. Mke wangu akaniambia nini? Nikamwambia achana na watu twende. Sikumwambia ngo. Mpaka alipoanza kuzaa nilimwambia unaona hii cheti? Si umemwona Mungu? Sema amina.
Amen.
Nisikilize.
Nilipokuja nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia usitoe fedha ili nikusaidie mwanangu. Wewe ni mtoto wangu, hakuna laana ina nguvu juu yako. Amini. Nikapata mke wangu nikamwambia hakuna laana juu yangu. Sema amina. Mwambie mwenzako halo.
Halo.
Na ninamwambia ilikuwa ni mwezi wa pili, mwezi wa nne ndo napokea mimba. Sema amina. Mwambie mwenzako leo utaponywa bure.
Ponywa bure.
Utafunguliwa bure.
Bure.
Utainuliwa bure.
Bure.
Kwa jina Haleluya.
La Yesu. Amen.
Ulikuwa unaishi katika dhambi lakini huwezi kutenda dhambi tena kwa sababu umezaliwa na mtoto wa Mungu. Unajua huwezi kutenda, huwezi kuishi bila dhambi kwa nguvu zako. Utang'ang'ana sana. Utakuwa unajaribu utashindwa kwa sababu unatumia nguvu zako. Lakini ukikubali DNA ya Mungu ikae ndani yako, dhambi hutende. Kitabu cha 1 John chapter 3 verse 9. Usikie maneno mazuri ya Mungu ya kusaidia, twende tuombe. Leo lazima ninatina. Unajua Roho Mtakatifu nimesikia leo ni ajabu sana. Nasikia kiniambia usiende tena sana. Sema amina.
Amen.
Usiseme amen.
Amina.
Soma pasa tusikie. Na mkiwa kanisani msikubali kubeba simu, zitakutoa kwenye mpango. Yaani ule muujiza Mungu anataka kufanyia unaondoka. Huwezi kuta Muislamu kwa kanisa na simu. Sisi ukiona tumebeba simu zetu hapa tunafanya fanya hivi, usishangae, usituige. Sisi tunakuongoza. Kuna vitu tunakagua huku. Sema amina.
Amen.
Ameweza kuelewa?
Elewa.
Soma tusikie.
Tasoma kama ilivyoandikwa.
Soma sikie ilivyoandikwa.
Waraka wa kwanza wa Yohana chapter 3 verse 8.
Verse 8.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu
Nasema kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu Andika kwenye kitabu chako, kwa sababu DNA yake inatokana.
hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake.
Wanapokwenda kupima DNA ya mtoto wako, ukiona baba yako, mume wako umezaa mtoto na ukaona siku nyingine ukamstukia tena, labda unapita kwa njia ukakuta ako kwa kioo anaangalia mtoto kope zake, alafu anaangalia na za kwake, anaangalia kwake, anaangalia kucha, anashika ya mtoto, anakagua, anaangalia kama mtoto ni wake. Na kama akikosa kuelewa kabisa, anaenda kwa wapi? Kwa DNA. DNA wanapima nini? Wanapima waone kama huo uzao ni wake. Kwa hivyo Biblia inasema hawezi kutenda dhambi kwa sababu uzao wake, maneno yake inasemaje? Kwa sababu DNA yake inasoma Mungu. Ah, sema amina.
Amen.
Aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi kwa sababu DNA yake inatokana na nani?
Dhambi.
Na Mungu. Leo tuko na wachungaji hata wanatoa suruali. Tuko na wachungaji mashoga. Tuko na wachungaji malesbian. Ama hujajua? Wewe hujui uko kwenye ulimwengu gani wewe? Hata kwa wacheza keyboard wengine ni mashoga huko kanisani. Na wachungaji hawana shida. Wewe toa fungu la 10, toa mbegu zako, hawana shida na roho yako. Maana wao wenyewe walishaamua wataenda jehanamu. Sema amina.
Amen.
Kwa hivyo unapozaliwa mara ya pili, Mungu anakupa uwezo wa kutenda dhambi. Kuna vitu kwenye maisha yako unapoviona, usimlaumu hata uliye naye, usimlaumu hata rafiki yako, usimlaumu mke wako, usimlaumu bwana yako, usilaumu anko yako. Tafuta mahali shetani aliingia. Mwanadamu natural ni wa Mungu tu. Sema amina.
Amina.
Mwambie mwenzako sasa ni wewe utakuwa mshindi.
Sasa ni wewe utakuwa mshindi.
Bwana Yesu asifiwe. Kama kwenu hawajawahi kujenga gorofa, sema nitajenga sasa. Sema amina. Kama hukusomesha mpaka university wako watafika. Shetani apende?
Asipende.
Sema amina.
Amen.
Kama waliloga mashamba yako isimee maji. Unajua siku hizi kuna wachawi wa ajabu. Wachawi wanaloga mpaka mbuzi. Mimi kwetu tulishachinja mbuzi. Kwetu tulishachinja mbuzi moja alikuwa anakonda tu. Mpaka baba akaenda kaita daktari wa mifugo. Kuja kupima, daktari akamwambia hakuna ugonjwa. Kile nitakusaidia nyinyi chinjeni mkule. Baba akasema okay, wacha tuchinje, akakatakata. Kufika tumboni akakuta matumbo imefungwa. Baba yangu akasema hii sayansi ni kubwa. Na mimi nikauliza Mungu, kama walifunga mbuzi na sisi tulikuwa huko kwenye hilo zizi hatukuliwa, si Mungu alitulinda? Sema amina. Biblia inasema kwamba Mungu anawajua walio wake kabla hajaweka msingi wa dunia. Kwa hivyo kama umepatikana kwa hii kiti, Mungu alikujua. Mwambie jirani yako Mungu alikujua. Anasema aliyezaliwa na Mungu hawezi kutenda dhambi. Alafu kusoma kwenye kitabu ile sura ya 6 inasemaje? Mstari wa 6 kwenye hiyo sura tu ya 3. Mstari wa 6 kuna maneno mazuri inazungumza. Kwa sababu umezaliwa mara ya pili. Kwa hivyo ukijiona unatenda dhambi, ina maana uzao wako uko na tatizo. Kuna mahali bado shetani amekushikilia. Lazima uanze kukataa kuanzia leo. Sema amina. Useme sitaonewa tena.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Waraka wa kwanza Yohana chapter 3 verse 6. Kila akae ndani yake hatendi dhambi.
Kila akae ndani yake hatendi dhambi.
Kila atendaye dhambi hakumwona yeye wala hakumtambua.
Kila atendaye dhambi hakumwona yeye wala hakumtambua. Kwa hivyo mtu ambaye anatenda dhambi hajawahi kumwona Yesu wala hamjui. Wewe unasema nimeokoka, Yesu ako ndani yangu. Biblia inasema tu kuona tu. Kuona. Wewe umezaliwa mara ngapi? Kwa hivyo ukiona umezaliwa mara ya pili na bado wewe ni mwizi, wewe bado ni mkora, bado ni mipango ya kando, bado kuna tatizo kubwa. Mbingu hazikujui kabisa. Na Mungu haendagi kinyume na agano lake. Anasema mimi sipendi mtu apendi kufa kwake mtu mwenye nini? Mwenye dhambi. Yaani unajua unaweza kuona mtu anaiba ukatamani awekewe tairi ya kufe. Lakini Mungu hataki akufe. Anataka ajue injili aokoke. Kwa sababu Mungu anajua akishakufa hata msamehe tena. Na Mungu pia ana chances. Zile chances zikipita kifo kinakuja. Kifo kitakuja, Mungu ukishakufa hawezi kukusamehe. Sikishaienda makanisa mengine anasema tuombe umweke mahali pema peponi pamoja na watakatifu wote. Yaani wajamaa wanawaambia wapo na wengine ni walevi, wengine wamevuta bangi. Kwanza wachimba kaburi wote wanakuwa ni wavuta bangi. Wako tu pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakwambia furahia kwa sababu Mungu amefanyaje? Amekuokoa. Leo tulikuwa na mzee mmoja nikamhubiria sana. Na nafikiri huyo ni Seventh Day. Tulikuwa tumekaa naye nikamwambia unajua mzee, Yesu hakuja kuleta dini. Hakuna dini alisema mtakuwa mnaenda Sabato, mtakuwa mnaenda Katoliki, mtakuwa mnaenda discipleship, mtakuwa mnaenda, hakuna kitu kama hicho Yesu alichokifanya. Kulikuwepo na dini before Yesu. Lakini Yesu alipozaliwa siku zote alikuwa kinyume na dini. Sema amina.
Amen.
Mpaka viongozi wa dini walipanga njama kumuua nani? Yesu, kwa sababu alikuwa kinyume na dini zao. Akasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Yaani lazima uzaliwe mara ya pili kupitia yeye ili aitwe baba yako. Lakini ukienda kwenye dini, we ni kiongozi wa dini, mlevi. Kanisani unatoa sadaka. Haya, nikamuuliza yule mzee, wewe unaenda Jumamosi kanisani kuanzia asubuhi mpaka jioni ufanye kazi. Lakini hapo hapo una mpango wa kando. Nikasikia amecheka. Akasema, akaanza kuniita reverend. Si mmesikia nikiitwa reverend? Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia yaani unatii siku moja tu ya Jumapili mpaka jioni, Jumamosi mpaka jioni. Alafu hapo hapo ni mwizi. Hapo hapo ni mlevi. Alafu nasema eti natii. Wewe una akili saa nyingine. Kwa sababu unafikiria Mungu alileta dini. Mungu hajaleta dini. Sikiliza. Mambo ya kusema sijui kuna sheria ya Sabato, sijui kuna sheria hiyo Mungu aliondoa. Kuna siku moja Yesu alifanya muujiza siku moja. Siku moja alipofanya muujiza, Mafarisayo ambao walikuwa ni viongozi wa dini wakamwambia, kwa nini unafanya hivi siku ya Sabato? Yesu akawaambia ni vibaya akawaambiaje? Akasema ni vyema kufanya jambo jema siku ya Sabato ama kufanya jambo baya. Unajua wale wajamaa washenzi wakijua umewajibu tofauti vizuri, hawaku appreciate au hawakuambia ni sawa, wakanyamaza. Alafu akawaambia kwa taarifa yenu, mimi ndio Bwana wa nini? Wa Sabato. Akawaambia Sabato haikufanya kwa sababu ya Mungu, ilifanya kwa sababu ya wanadamu. Alafu Yesu akawageuzia maandiko yale wanayosema siku sita kufanya kazi, siku ya saba usifanye kazi. Akawaambia baba yangu hajaipumzika siku zote. Sasa hiyo ni challenge. Wacha nikupe siri, Mungu akipumzika unakufa. Maana unapofanya hivi ni kazi ya mikono yake. Ninapoongea hivi ni kazi yake.
Yes.
Asubuhi ukiamka ukitembea ni kazi. Kama ingekuwa napumzika Saturday, hata ungekuwa umekufa hiyo Saturday yote. Akiamka uamke tena. Si ndio kazi yake? Sema amina.
Amen.
Sabato maana yake, ukiona vile Mungu anatoa Waisraeli akiwatoa katika taifa la Misri akiwapeleka Kanaan, ni mfano wa mambo ya kiroho kwamba Mungu kuna siku moja atamtoa mtu kama Musa ambaye anaitwa Yesu, atakuja kuwatoa watu dhambini awapeleke mbinguni. Huyu anatoa katika mwili kuwatoa na Misri kuwapeleka Kanaan. Nisikize na watu, sema amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, Yesu akawaambia kuna kitu moja mjajua, kwa sababu hawajawahi kujua hiyo siku ya saba Mungu alifanya, akasema hizo siku sita zote fanya mambo yako, siku ya saba fanya pumziko, usifanye kazi wala mfanya kazi wako wala nani. Kuna kitu alikuwa anamaanisha. Kwa nini Yesu alisema ni Bwana wa Sabato? Maana yake ni hivi, wale walikuwa wanafanya kazi kwa sababu siku zote walikuwa wanatenda hata madhambi, lakini ifika Saturday ndio wanaenda kujitaka. Sasa Yesu ndio Sabato. Maana yake umefanya madhambi, umefika mahali umeona umetosheka, unakuja kwa Yesu, unapumzika, hutendi tena dhambi. Hiyo ndio Sabato.
Amen.
Wangapi wameelewa?
Sema amina. Biblia inasema kwamba hatuhesabii haki kwa matendo ya sheria, tunahesabiwa haki kwa njia ya imani. Haya, namba 2 nikusaidie kitu kimoja. Sheria ilimlazimisha mtu afike kanisani. Yeye afike kanisani kwa sababu anampenda Mungu. Anafika kanisani kwa sababu anaogopa sheria. Asipofika atapigwa mawe. Sema amina. Wangapi wananielewa? Yaani yeye anafika tu kanisani ili asipigwe nini? Mawe. Umenielewa lakini eh? Lakini Yesu alipokuja akasema, kitabu cha John chapter 1 verse 17 inasema sheria ilikuja kwa mkono wa Musa, lakini neema na kweli ilikuja kwa mkono wa nani? Wa Kristo Yesu. Sema amina. Yaani usimwabudu Mungu kwa kulazimishwa, lakini uwe na uamuzi wako, ili ukiwa pale si mwili unaonekana, ni roho yako. Mungu angalii mwili, anaangalia roho. Maana pastor akipanga hapa sasa hivi akasema sheria lazima ufike kanisani Jumapili saa 2, na usipofika hata ukifiwa hatutakuja mazishi. Kwa hivyo wewe utakuwa unawahi kanisani ndio hata ukifa watu wakuja mazishi. Lakini si kwa sababu unapenda ibada. Sema amina. Yesu akasema sasa, kwa sababu mtu kama Musa alitoa 10% without law. Mtu kama Noah alimwabudu Mungu akamtolea sadaka zake without law. Sema amina.
Amen.
Watu kama kina Nabii walikuwa wanamwabudu Mungu without law. Sasa Yesu alikuja kuturudisha pale. Kama unaamini piga Yesu makofi mazuri. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Yesu alikuja tuzaliwe mara ya pili, tutoke kwenye utumwa, tuponywe magonjwa. Ndio maana kitabu cha Isaya 61 anasema Bwana, Roho wa Bwana iko juu yangu. Maneno haya Isaya alikuwa anatabiri na akasema amenipaka mafuta kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, mateka uhuru wao. Sema amina. Walionewa waache kuonewa sasa. Haleluya. Na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Watajenga mahali ambapo palikuwa hapajajengwa.
Oh, yes.
Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na Yesu alipokuja, kitabu kile cha Luke chapter 4, sijui verse 17 anzia hapo. Yesu akapewa chuo cha nabii Isaya na akakisoma. Aliposoma hayo maandiko ambayo yalikuwa yametabiriwa na Isaya, akasema leo maandiko haya yametimia kwenu. Yaani ukizaliwa mara ya pili usiwe mtu wa shida tena. Kuna vitu vikiwa kwenye maisha yako mbinguni ukanyagi. Lazima uwe mtu ambaye amezaliwa mara ya pili, hata akikosewa huwa anasamehe. Mtu amezaliwa mara ya pili hanaga kinyongo. Mtu ambaye amezaliwa mara ya pili hatendi dhambi. Mtu ambaye amezaliwa mara ya pili hana mpango wa kando. Mtu aliyezaliwa mara ya pili hawezi akasema uongo, maana ndani yake amejazwa Roho Mtakatifu. Roho iliyokuwa ndani yake ilikuwa na shetani, imetoka, imewekwa roho ya Mungu.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Roho ya Mungu anakuongoza kuona mazuri. Niko nachekesha watu pale kanisani kwangu juzi wakacheka. Sema amina.
Amen.
Sijui ni kanisani kwangu ama ni hapa, sikumbuki. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaambia watu wakati nilikuwa naenda kwa bar, nilikuwa naangalia, mimi nilikuwa sijui kuangalia sura ya mama, nilikuwa napenda kuangalia miguu. Kwa hivyo nilikuwa napenda kale mguu kanono, tulikuwa tunaitaka jeans. Hiyo ni mguu ya kuku, ya nani, ya miguu ya sport. Sasa nani amesema sport? Sasa nilikuwa nikiingia bar nikikunywa, naanza kuona yule mwanamke ananiletea bia, naanza kumkagua. Naangalia vile naenda, nasema hii ni kama spoku za bike. Hii sitaki. Sasa nakunywa bia ya kwanza, ya pili, nikipanga nitahama bado niende baa ingine. Maana tulikuwa tunaenda tukitafuta mwanamke leo nauza huko mzuri. Lakini ikipita masaa, nikikunywa bia ya kwanza, ya pili, ya tatu, ile miguu inaanza kunenepa. Yule yule ambaye niliona na miguu membamba inaanza kuwa mzuri. Sema amina. Haleluya. Alikuwa ameacha nywele vibaya, naona ziko sawa. Nilikuwa siwezi kumwambia njoo kaa hapa, namwambia kaa. Alikuwa akiniletea change, namwambia keep change. I have more money, more. Yaani namwambia niko na pesa kuliko serikali ya Moi, usiogope. Maana Biblia inasema kwamba mlevi anaona, macho yake anaona mambo mageni. Sema amina.
Amen.
Mlevi anaweza kaingia hapa kaona mama ana umri wa miaka 70 akampenda. Maana macho yake anaona macho yake anaona vitu vigeni. Sema amina. Kwa hivyo wakati nilinunuliwa mara ya pili nikazaliwa kwa Roho Mtakatifu, nikajazwa Roho, sasa ninaona mambo ya mbinguni.
Asante.
Maana nilipookoka sasa ninaona mtu akipona, naona mtu akifunguliwa. Hiyo ndio ulevi wangu. Nimekunywa leo upone. Sema amina.
Amen.
Mwambie mwenzako unapona leo.
Unapona leo.
Amen.
Okay.
Guy, wakina Emmanuel na wao walikuwa walevi, hata wewe ulikuwa.
Kabisa.
Guy.
Mpaka mikuka.
Eh?
Mpaka mikuka.
Mimi nilikuwa nakula miraa, nilikuwa navuta bangi, nilikuwa nakunywa chang'aa. By the way, mimi sikuwa mpenzi wa chang'aa. Nilikuwa nakunywa chang'aa kwa sababu ya kukosa steam. Yaani nakunywa pombe silewi. Kwa hivyo inabidi niende mahali nikapige chang'aa ndio at least nilewe.
Ni usimu.
Kama nilikuwa nakaa kuanzia usiku mpaka asubuhi, mtu anakuja anakunywa pombe mpaka anaweka kichwa mezani na mimi namcheka. Maana mimi nakunywa tu. Unaona mambo mageni. Yaani unakuta mwanaume akilewa, akiangalia mke wake anaona ni shetani. Akiona malaya ni mzuri.
Ni mzuri.
Sijui kama umeelewa.
Eh,
Anaacha mke wake na watoto wazuri, na ni laana. Kuacha watoto wako ni laana. Maana watoto Mungu anataka wawe unity. Unity inaleta baraka. Mwambie mwenzako unity ni baraka.
Unity baraka.
Unity baraka.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Hata kwa hii kanisa kama hamna unity, hakuna blessing.
Hakuna
Kama mnakuja hapa kwa manunguniko, sijui imepanda, sijui kanisa siku hizi, sijui kiongozi wa president worship kwa aje, sijui kwa hivi, hakuna baraka zitakuja. Lazima mkuwe unity.
kweli.
Roho zenu sio sawa, sio miili kutane lakini roho hazipo. Miili ikikutana roho ziwepo.
Amen.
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 Mwanadamu mzuri ambaye anampenda Mungu ni yule akienda kanisani hana kitu ameenda kutafuta. Sijui kuna mwingine amekuja anataka apatiwe cheo, akikosa anakwazika naenda.
Kuna wengine.
Sema amina. Kuna mwingine anakuja, ndio maana mimi kwenye kanisa yetu hata bahasha ya fungu la 10 hatuna majina.
Amen.
Tulikataa. Eti uandike jina lako, eti umetoa 10,000, 30,000, 100,000, ndio ukikaa hapa hata ile mkao wa kinyenyekevu kai tena unakaga hivi. Pastor akihubiri anasema yes. Maana unajua anajua wewe unatoa pesa nyingi. Shindo kwa jina la Yesu.
Shindwe.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Mimi sitaki nijue anayetoa na asiyetoa, ili niwahudumie wote pamoja. Maana hata Mungu akinyesha mvua hachagui kwa mganga.
Pamoja.
Ikinyesha kwako aliyeokoka na kwa mganga inanyesha.
Amen.
Amen.
Pigie Yesu makofi mazuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Sasa unakuta mtu, ukiona mtu anakuja kanisani anaanza kuleta chokochoko, sijui kiongozi, sijui kanisa, sijui alikuja na malengo. Lakini aliyekuja kumwabudu Mungu, hata pastor akuja hapa akuone umefanya misbehavior, akwambie kaa chini, unakaa. Kumwambia Mungu nisaidie sasa, nitengeneze sasa. Sema amina. Siku moja alikuwa kanisani kwetu, mtu mmoja akanitembelea. Na akaamua kuwa mshirika kanisani. Na mimi unajua ninakuaga na shida sana na mtu anayekuja kanisani na anasema nimeokoka, Yesu ni Bwana, anaongea mambo ya Mungu mazuri, alafu anasema Roho wa Mungu ameniongoza nikuje nishiriki hapa. Ukiwa umetoka Murang'a ama Kisii, mimi sitakuuliza, nitajua tu umetafuta kanisa la kuabudu. Si ndio?
Lakini ile namekuja hapa.
Lakini ukiniambia umetoka kanisa ile pale, lazima nikuite kwa ofisi. Nikamwita kwa ofisi, nikamwambia nimesikia ndugu ukisema umeamua kuhamia kanisani kwetu na umependezwa kanisa letu. Mahali naabudu ni wapi? Akaniambia. Aliponiambia nikakumbuka hiyo kanisa iko si mbali sana na kwetu. Pana umbali, lakini si mbali sana na kwetu. Ni mtaa huo mmoja wa Kayole. Sema amina.
Amen.
Nikamuuliza kwa nini umeamua kuhama kanisani kwetu, kwa umehamia kwetu? Akaanza kuniambia unajua mchungaji, pastor wangu sijui nilikuwa naoa, sijui nilikuwa nafanya nini, akaamua akanisumbua sumbua, mimi nikaamua tu nikuchukua, sasa amenitenga. Mimi nilikuwa kiongozi wa praise, nilikuwa mwalimu wa kwaya, nilikuwa nafundisha Sunday school. Sasa hizo zote amenisimamisha, mimi nimeona tu nikuje hapa. Nikamwambia hata mimi sitakusaidia. Kitu nilichogundua pastor wako ni mzuri. Anataka ufike mbinguni. Maana mtu ambaye anataka akuue, anajua madhaifu yako na shida zako, anakuweka kwa kiongozi.
Amen. Yes, uongozi. Si ndio anakuua.
Anakuua. Hakuna mbingu utakanyaga ikiwa unajua una matatizo na unaongoza watu.
Ni kweli.
Utakufa haraka na wale unaowaongoza pia utawaua. Maana utakuwa unaongea madhaifu yako, hautakuwa unaongea ukweli. Mtu mwenye kweli lazima aongee ukweli.
Ukweli.
Mimi kanisani nawaambiaga watch me. Najua nina watoto hapa, nina watoto wale. Sema amina. Mwambie mwenzako pastor wale ni watoto wake.
Amen. Pastor.
Mimi siwakopeshaji. Mimi hata vile nimekuja hapa naweza piga hata mtu.
Si ndio?
Sema amina. Ninasema ukweli. Maana hatutaki mchezo. Mimi kuliko mnifanye ni gari yangu kule nimenunua mafuta 20,000. Nimekuja hapa, nimekuja nimelala huku, mambo yako mengi, pesa imeharibika mingi. Alafu nijue nifanye kitu nothing, sitaki.
Ukweli. Kama kiboko.
Sitaki kabisa. Ndio maana nikasema ili mradi baba alikubali muwe watoto wangu. Yaani nyinyi wajukuu. Sema amina. Yeye ni mtoto, lazima mkubali kufuata kile ambacho kanisa hili linafanya.
Amina.
Wewe hujai kujua hata Mungu alimwambia Musa chagua wazee 70 na akampatia sifa zao viongozi. Sasa hizo sifa za viongozi tutakuja kujifunza. Sema amina.
Amen.
Alafu akamwambia nitatoa sehemu ya roho iliyoko ndani yako niiweke ndani yako. Kwa nini Mungu asema atatoa roho yake? Ili wabebe maono yake.
Si ndio?
Usifikiri Musa peke yake ndiye alikuwa nabii. Isaya peke yake alikuwa nabii. Kulikuwa na kina Yeremia. Kila mtu alikuwa na sehemu ya waliofuata Yeremia walifuata ya hiyo Yeremia.
Na sehemu yake.
Waliofuata Yesu na Isaya walifuata maono ya So unaona Yesu nani?
Ya Isaya.
Yohana anatokea hafanyi miujiza. Yesu anakuja anafanya nini?
Miujiza.
Yohana na wanafunzi, Yesu ana mnielewe hapo. Yohana hakuogopa kwamba akituma wanafunzi wake kwenda kwa Yohana wangebaki kwa Yesu kwa sababu ya muujiza. Aliwaambia nendeni mkamwambie Yesu kama ni yeye aliyekuja ama tungoje mwingine. Wajamaa walipokwenda wakakuta viwete wanatembea, vipofu wanaona. Alafu akamwambia hivi kweli tumetuma tukuulize ni wewe?
Hey, kweli si ni mwana wa Mungu. Yeah.
Akawaambia nendeni mkamwambie viwete wanatembea, vipofu wanaona, wafu wanafufuliwa. Sema amina.
Amen.
Amina.
Wanafunzi walivyo na akili hawakubaki kwa Yesu, waliendelea kushikilia maono ya Yohana. Mtu wa Mungu akimbiliagi miujiza. Tayari mahali ulipo una miujiza.
Amen.
Nikamwambia yule baba, Mungu amekusaidia sana kukuleta kwangu. Nenda katubu makosa yako. Maana pasa wako alijua ukiendelea kusimama pale utaharibika, utakomaa kwenye dhambi na utakuwa mzinzi na utaharibu wengine. Kwa hivyo amekukamilisha chini ili kukutengeneza. Akaniambia asante pastor, umenisaidia.
Amen.
Sikia mama, pastor umenisaidia. Nikamwambia nenda ukae chini akupatie lesson mpaka Biblia inasema msiwahukumu wale wako kule nje, wahukumu wale walio ndani.
Ndani kwanza.
Walio nje niachieni mimi.
Mimi. Shughulika na wao.
Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo hata hili kanisa liwe na watu ambao wanatembea. Mimi hata kanisani kwangu nakaa na viongozi. Nikija nikigundua unakaa wrong side, nakuja na kufuata tu nakwambia wewe toka hapa. Kaa chini. Wengine hata siwaambii kwanza, na nyamaza silence. Nikiona nikifanya kitu kitaharibu akili za watu, na kuacha silence bila wewe kujua. Alafu ukija ukiuliza swali, pastor, mbona siku hizi ufanye hivi? Nakwambia unajua, usifikiri sijui. Wewe una ujinga sana. Acha ujinga mara moja. Kaa chini mwanangu. Nataka nikutengeneze uwe chombo. Kunyamaza kwangu si hudumu, ni kukusaidia wewe.
Ni kweli.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Uelewe makosa yako.
Yako.
Maana huwezi kuongoza watu na wewe hujajiongoza. Lazima uongoze kwanza wewe mwenyewe. Sema amina.
Amen.
Amina.
Mwambie mwenzako kuzaliwa mara ya pili
Kuzaliwa mara ya pili.
Kuzaliwa mara ya pili.
ni kuzaliwa uvae DNA ya Mungu, uanze kushinda.
Kuzaliwa. Wewe DNA ya Mungu. Anza kushinda.
Sema amina.
Amen.
First John, tumalizie hicho kitabu. Chapter 5 verse 1. Alafu usome verse 4. Jua Mungu ni kuzuri. Tamu, tamu. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huwezi kuniambia sasa hivi eti sasa hivi pastor, wewe uko na mtu mwimbaji pale juu yenu mcheza keyboard mzuri na unajua ni mzinzi, alafu unamweka pale. Ni makosa. Usimuonee huruma. Kumuonea huruma ni kumwadibisha. Hiyo ndio kumsaidia. Lakini ukimwonea huruma aendelee kukaa, unammaliza na atamaliza wengine. Nasema chachu moja uchachua donge Sema amina.
Zima.
Kuna kanisa moja nilihamaga. Alafu mimi sijui kuhama kanisa na vita. Mimi ni mjanja. Na bado sikuwa mshirika hapo. Nilikwenda kwa hapo kwa sababu ya kanisani kwetu ilikuwa ni mbali na tukaamua kukua hapo karibu. Muda mchache tukiangalia na tutakwenda. Sasa nikagundua yule mama anahubiri pale kanisani. Yule ambaye alikuwa ni Muganda. Yule pastor alikuwa Mteso. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mama ameolewa. Lakini nikapewa habari zake. Nikasikia hata mume wake hana stay kwa nyumba yake. Alikuwa na watoto wengi, alikuwa na watoto 7. Ndani hao watoto na watoto wa nje. Amezaa akiwa kwa babake. Yule mama anatoa paka mimba. Na kuna kingine tena kako pale kanatoa mimba. Sasa nikaambiwa na watu pale, mimi Mungu ananipendaga, ananikimbizaga mahali mapema. Wakaniambia unaona yule pasa, yule mama anaongozaga pale. Yule mama ni mzinzi na pasa najua. Lakini kwa sababu ni mwimbaji mzuri akiimba watu wanafurahi. Ndio maana anafanyaje?
Ndio amempendelea mtu.
Okay. Nikaenda pole pole. Hebu sema pole pole.
Pole pole.
Sema amina. Na nikakuja kuingia ndani kabisa nikagundua kumbe pastor. Unajua mimi sikimbiagi. Kuna maneno ya kusikia. Usisikie kitu na ufanye maamuzi haraka. Fanya kitu uchunguzi uhakikishe mwenyewe. Ujue kama ni kweli ama si. Usikimbie kwa sababu ya maneno ya mtu amekwambia. Na wacha nikwambia hakuna mtu mbaya kama Mama Bosi. Mtu anakuja anakuambia Mama Bosi. Unajua mama fulani ameniambia hivi, amesema hivi na hivi, amesema wewe ni mbaya, eti jana ulikuwa mlevi, alafu lakini naomba usiniseme, huyo anakuua. Utakuwa unaangalia yule mtu unasikia ubaya lakini unakonda tu.
Lakini unakonda.
Unakufa haraka. Sema amina.
Depression.
Na huyo ni muua. Naenda kamuite yule mtu aliyekwambia alafu muite yeye, mwambie niambie vile ulikuwa unaniambia. Mwingine ni muongo. Sema amina.
Amen.
Amen.
Basi nikamfuata mchungaji wangu. Nikamwambia pastor, Naomba kutoka hapa, ninahama ninaenda mahali pengine. Nikamwita hapa kwa nyumba yangu, akaja kwa nyumba yangu na akaja akaniambia Jumapili, akasimama. Akaniombea kabisa, akaniambia nimekuacha. Sasa nenda kwa amani mwanangu. Lakini kitu alichofanya cha ajabu alinishangaza. Akaniambia sasa unaendaje na kati wewe ndio tulikuwa tunategemea fungu la kumi. Wewe ambia mshirika wewe ndio tulikuwa tunakutegemea. Wewe unategemea mshirika, unategemea Mungu.
Ah.
Wewe ukija hapa kanisani kunisaidia toka uende.
Mm.
Haukuji kunisaidia, unakuja hapa nikusaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kama nilipata. Haukuji unisaidie. Usiwahi toa fedha yako usemage eti mimi ndio nasimama na hii kanisa. Hata usipokuwepo kanisa litakwenda.
Amen.
Useme amen.
Amen.
Unajua si ni vizuri kusema kweli.
Yeah.
Hata usipokuwepo kanisa litafanyaje?
Asante.
Pesa yako sio ndio inaongoza kanisa. Ni Mungu anaongoza kanisa. Is it true?
Yes.
Leo usije ukakaa hapo useme eti pesa yangu mimi. Alafu mapasta wengine wanakuwa wajinga. Mtu ana dhambi, anateseka na shida na bado unamkubali tu, unambeba tu kwa sababu ya pesa yake. Potilia mbali na pesa yako.
Kwa jina la Yesu.
Sema amina. Nasema ukweli. Mimi nasema wakina pasta wakiwa hapa na wao mapasta wengine mko hapa, wananijua. Mimi sina mchezo.
Mm.
Mimi nimeamua kwenda mbinguni. Hata mimi nataka kufika mbinguni.
Mm.
Sema amina.
Amen.
Basi akaniombea maombi akajua. Sasa ananiambia eti mimi sasa unaonaje alivyoniambia hivi? Siku niweka kiburi.
Mm.
Kwa hivyo mimi ndo natoka kuliko wale wengine. Ndio nilifuata hizo knowledge huko zikawa zinanifuata kila mahali ninapokwenda. Toa majina kwenye bahasha yako. Sema amina.
Amen.
Sasa akaniombea akamaliza. Sasa siku moja Jumapili tumekaa Jumapili tumekuja kanisani. Akasimama akasema Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Mm.
Ndugu Philbert alinifuata akaniambia naondoka, kwa hivyo anataka kujenga kanisa. Lakini nimefikiria mimi sijamwachia. Nikasema lile neno la kwanza ndio nakamata.
Mm.
Sikamataki mawili. Na hata uniloge, hata utamke madhabahuni sema utalaani, huwezi ukalaani aliyeitwa. Sema amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikachomoka. Kumbe kuchomoka kwangu Mungu ameshaniita nikafanya kazi ya Mungu na sijui.
Mm.
Mungu alikuwa ananipeleka kule ambako anajua.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Kwa hivyo nikagundua kumbe kuna watu wanathaminiwa kanisani kwa sababu ya fedha zao. Unakuta kule Tanzania nilionaga mpaka wazee wa kanisa wanakaga hivi. Kama anatenda dhambi wewe hubiri dhambi uone.
Eh?
Utaona kama nyumba yako italipa. I tell you, wanakununulia mpaka gari ya V8. Tanzania watu ni watoaji. Andu kama unapenda pesa nenda Tanzania, hakuna haja ukae Kenya.
Nitaenda.
Kenya atakununulia mpaka V8.
Tanzania. Eh.
Yes. Nenda sehemu kama Arusha.
Mm.
Watu wakupende. Watatoa pesa mpaka ushangae.
Mm.
Sema amina.
Amen.
Sasa kama kuna kitu hujaijuaga, unapokamatwa na watu wenye pesa, sasa ndio shetani anatuma watu wake.
Shetani yeah.
Wanakuja polepole, wanakaa kwako, wanaweza kukununulia mpaka nyumba, wanaweza kukujenga, lakini kanisa limeisha.
Mm. Si ndio litaisha yote.
Upako huna, unabaki na akili yako na ujinga. Sema amina.
Amen.
Ukitaka kusimama na Mungu, hata kama ni mtu mmoja, lakini amekubali kufuata Yesu, kaa naye. Lala njaa na hiyo njaa yako, mwambie Bwana, lala njaa, niko hapa. Sema amina.
Amen.
Hey! Mimi nahubiri mpaka watu wanaona kama mimi ni kichaa.
Mm.
Sasa hii Roho Mtakatifu amenipeleka tena. Ama ilikuwa ni muongo? Labda ilikuwa mawazo yangu. Sema amina.
Amina.
Sema amina. Nisikilize, mwambie mwenzako hello. Kuna wakati nahubiri mpaka watu wanaona kama mimi ni kichaa. Jamani, nilishaenda mpaka kwa fellowship za wachungaji. Tumekaa na wachungaji. Wameanza kuleta proposal sijui za nini. Mchungaji akikufa tunafaa tutoage 1000. Mama akikufa mchungaji anafaa tuage 800. Mnajiandikisha na kama hutatoa wewe hutakuchangia. Nikamfuata mwenyekiti wa hiyo kifellowship nikamwambia mzee, habari. Unajua wana kiburi wale mabishop. Ukiwa na bishop anakusalimia. Yes, hallelujah.
Eh.
Yaani hao watu pa sauti bana.
Yaani Mungu amempa
Mimi wananiponya. Amevaa shati lake la papo labda. Hallelujah.
Nakola.
Nikamwambia mimi nilikuwa nafikiri nimekuja kwa uzima, kumbe nimekuja mochari. Ninyi mnataja kifo badala ya kutaja uzima. Mimi sikuja hapa nisaidie nikikufa. Mimi sikufi leo wala kesho.
Sitaangalia.
Niko na garanti ya kuishi na nasema nikiwa hapa, sifi leo wala kesho.
Kesho.
Kama kuna mtu amekuja hapa apange nikufe asahau.
Asahau. Amina.
Asema amina.
Amina.
Mwambie mwenzako huyu pasta akufaki ovyo.
Mapasta hawatakufa ovyo.
Anajijua. Mimi mtu anaweza niwekea simu. Angoje nikufe. Aone.
Ona tu ukinenepa.
Na mimi hata sitajua, nitaenda tu kusema haleluya. Wewe ndio unabaki ukishangaa kale kamtu nikaikia simu hajakufa.
Eh,
Na unajua siku hizi kuna mpango wa kuwekea mapasta simu. Sumu, wewe hujui.
wako nayo.
Sema amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nikashangaa nikasema kumbe.
Sasa unaona kule Arusha kwetu unakuta watu wanakupatia pesa, wanafanya nini, wanakaa hapo, unakuta pastor anahubiri, akishafika kwenye eneo la dhambi anakwepa hapo. Anasema haleluya. Unajua hata kama umetenda dhambi bado Mungu anakupa chance.
Mungu anasamehe.
Bado Mungu ni mzuri.
Kuna toba.
Wacha ujinga. Mungu anayo uzuri yako, ujinga kuna.
Ujinga kabisa.
Soma kitabu cha Ibrania chapter. Wacha tusome maandiko, si ni kweli?
Eh.
Tusome maandiko. Ukitenda dhambi kwa kukusudia hausamehewi ovyo ovyo.
Si rahisi.
Ngoja tusikie.
Dhambi la kusudi.
Pastor atakwambia umesamehewa, lakini utapita shida mpaka utalia. Soma hapo tusikie. Mpendage pastor mkali. Pastor, nakuwekea roho ya kuwa mkali kuanzia leo.
Jina la Yesu pokea hiyo.
Sema amina. Hiyo roho nimesikia ndani yangu usiku nikisikia Mungu akiniambia pastor wangu ni mpole sana.
Mambo ya mambo ati ni mpole.
Mwekee roho ya ukali.
Kwa jina utapokea hiyo.
Sema amina.
Amen.
Upole haichungi watu. Ukiwa mpole hata kondoo ataingia kwa msituni watu utawahifadhi, utajua kule wameenda. Sema amina.
Amen.
Soma hapo tusikie.
Tasoma kama ilivyoandikwa. Ibrania chapter 6 verse 4.
Anzia kwanza chapter 10 verse 26, alafu tutarudi hapo mahali tutakusoma. Usikie. Kwa sababu watu wanacheza dhambi. Ndio maana unaona kuna watu walienda Bible school mpaka wakaambiwa ukifanya dhambi wewe ni mtoto wa Mungu, wokovu haupoteagi. Kwa hivyo wakaamua kuwa washenzi, wanajua tu mbinguni wataenda. Hiyo wewe huwezi badilisha Mungu bana. Soma hapo.
Soma kama ilivyoandikwa. Ibrania chapter 10.
Ndio maana hata wakati mke wangu alikuwa azai, ninaona mademu wazuri na kanao kwa nyumba. Mimi nimekaa na wasichana wazuri, waambia wa jamaa, hata wengine wameoa kwa nyumba yangu. Lakini naangalia hivi ni wazuri nasema ai, wacha ikae. Mungu, siwezi kupata mtoto nikose Mungu, wacha ikae. Nikamwambia mke wangu hata kama mbinguni, hata kama hatutazaa, hakuna mtu atakayekwenda mbinguni kwa kuzaa watoto. Wataenda kwa utakatifu. Soma tusikie.
Tasoma 26. Maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli,
Maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi ile kweli,
haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapingao.
haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, Yaani hakuna dhabihu nyingine, kwa sababu dhabihu iliyotolewa ili usamehe dhambi ni Yesu.
Yes. Yes.
Hatatolewa tena mwingine kwa sababu ya dhambi yako.
Mm.
Lakini kuna hukumu yenye kutisha. Wachungaji wasemagi hizi vitu, wanafichaga. Na kuna haja.
Verse 28.
Si ni bora nikwambie ukweli, hata kama ulishatenda dhambi usamehewe leo.
Yeah.
Maana kama ulikuwa hujasikia hauna shida. Yesu alimwambia wanafunzi wake, kwa sababu mlikuwa mjasikia hamna udhuru, lakini kwa sababu mmesikia hukumu imeanza. Kwa hivyo kama ulikuwa hujasikia leo ni wakati wako kusema hata kama nilisema nifanye dhambi kusudi, sasa naanza mwanzo mpya.
Hukumu.
Na Mungu atakuwa na wewe.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Sita hiyo. 6 mstari wa 4. Najua mahali nataka kusoma pastor. Unataka kusoma mahali panasema mtu aliyevunja sheria ya Musa hufa kwa mashahidi wawili. Si hapo nataka kusema? Wewe wacha wasome mwenyewe, wamalizie wenyewe. Nyinyi mkimaliza hapo mahali pastor amemaliza, so endeleeni mbele.
Mbele.
Soma pastor.
Tasoma chapter 6 verse 4.
Verse 4.
Kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanya washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno nzuri la Mungu
Maana wale waliokwisha kupewa nuru na kuonja kipawa cha mbingu na kufanywa washirika wa Roho. Yaani hii imeenda hii mambo ya kutenda dhambi kwa makusudi inaenda na level ile umefikia. Sema amina.
Amen.
Endelea.
na kulionja neno nzuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo, wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena
Na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo. Sikiliza, wakaanguka baada ya hayo. Haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakitubu.
hata wakitubu, kwa kuwa
Wakitubu
Kwa kuwa wamemsulubisha mwana wa Mungu.
mara ya pili.
wamemsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhehi kwa dhahiri.
Mara ya pili kwa nafsi zao. Inasema haiwezekani kuwafanya upya tena hata kuna watu wanachukua Daudi, wanasema Daudi alisamehewa.
Yote.
Daudi hakusamehewa. Soma Biblia vizuri. Ninyi hamjui. Kwa Mungu hakunaga lakini, lakini Nathanaeli alisema lakini.
Wote
Alimwambia umesamehewa dhambi zako, lakini nyumbani kwako upanga hautatoka milele.
lakini hautatoka
Namba 2, mtoto aliyezaa atafanyaje? Atakufa.
atakufa
Namba 3, mtoto aliyetoka katika viuno vyako atalala na wake zako wote.
wote.
Yako ulifanya kwa siri, lakini Mungu ataifanya hadharani. Hiyo ni kusamehewa.
Hapana.
Tunaona Amnoni anabaka nani? Anabaka dada yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona yule jamaa anatoka anaingia vitani ili ampindue baba yake. Ni vita vile aliambiwa. Havitatoka nyumbani kwako milele. Kwa hivyo hata kwa kina, hata hii ukoo ya Daudi mpaka leo kuna vita.
Milele.
Sema amina. Na mtoto aliyezaa atafanyaje?
Amina.
Kwa nini? Kwa sababu alitenda akijua.
Lakini wewe umezaliwa mara ya pili leo, Mungu akupe neema.
Amen.
Neema ya leo, Mungu ayafute makosa yako. Kama uliwahi tenda dhambi pasipo kujua, leo ni siku ya kusema Baba, nilitenda hata nikijua, lakini sikuwa najua hii ya maandiko. Leo umenitengeneza upya.
Amen.
Sema amina. Kama ulikuwa unawezekana ulikuwa hujafanya maamuzi kamili, leo sema nafanya maamuzi
Amen.
Kamili.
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 Nataka kuzaliwa mara.
Ya pili.
Ile kitabu cha Yohana tulisoma. Malizia tu. Tuombe.
John verse First John.
Yohana
First John chapter 5 verse 1 na verse 4. Hallelujah.
tasoma kama ilivyoandikwa.
Acha niwaambie wapendwa, kuna wakati mwingine sio kwamba sisi wachungaji dhambi sometimes hazituvutii. Unaiona hivi unakimbia. Paulo alisema usijaze, hakusema ujaze na Roho Mtakatifu ndio usione. Unajua siku hizo anasema hata dada akivaa miniskirt eti pastor kama amejaza na Roho hataona. Nani alikwambia? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Unafanyaje? Unafanyaje?
Funguka macho
Dada lingine lishakuja kwa ofisi yangu, limejipiga marashi alafu limevaa kamili kazuri. Limekaa alafu lizuri, limepiga urembo, limekuja mpaka kwenye ofisi yangu. Na amenipigia simu anakuja. Na mimi kwa ofisi yangu sikai peke yangu nilivyo mwerevu. Kuna mtu anakaa pale mlangoni pale, na mwingine anakaa huko ndani. Na siku hizi pastor nimetengeneza ofisi yetu ni nzuri. Sio ni nzuri? Nikawa nimekaa hivi. Kama dada amekuja. Amejipaka. Kwanza nipigia simu. Alafu akakuja. Alafu alipokuta yule dada akiwa pale mlangoni, ni kama aliingia kwa ofisi yangu kama amekasirika. Akaniambia sasa pastor, alafu anainua kimguu chake. Sasa pastor. Yaani alafu akaniambia unajua pastor, sikudanganya. Mimi sikuja hapa kukasiriwa. Mimi nilikupenda.
Amen.
Nilipenda mwili wako. Nilikuwa na siku ukihubiri nikatamani siku moja tukutane. Nikamwambia are you sure? Akaniambia eh. Nikamwambia umelala na wachungaji wangapi? Akaniambia kwa nini umeniuliza? Akaniambia huu ujasiri wa kuniambia unanipenda ulitoa wapi?
Umetoa wapi?
Na nikaona una tabia hiyo. Na ni pepo uko nalo. Piga magoti nikuombee.
Yeah.
Akaniambia mimi sitaki kuombewa.
Ni pepo.
Na ni mzuri. Shetani hataki kitu ovyo.
Aye, ni warembo.
Kuna mtu anaweza kaanguka mpaka akasema yenyewe alianguka, ni hapo tu alishindwa kujijua. Si kujazwa na Roho, ni kufanya.
Ni kukimbia.
Sema amina.
Amina.
Nikamaliza dada. Amekuja niambia sitakuoa. Nimekaa 15 years bila watoto. Mungu leo amenipa watoto. Leo nije nimkosee Mungu, huna adabu.
Mm.
Kikatoka kikakatani kisikiombe kikatoka. Usifikiri mpaka watongozwaji. Hai kudanganya kwa mama na roho ngumu waliongea na shetani.
Kweli?
Chuza, chunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mama ni wazuri kukupeleka kwa Mungu kwa wana, ni wazuri pia kuingia. Wakija kwa shetani full na miguu. Wakija kwa Mungu full na miguu. Mmebarikiwa mama.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Soma pasa tumalize.
Tasoma kama ilivyoandikwa.
Kwa hivyo
Waraka wa kwanza wa Yohana chapter 5 kuanzia verse 1.
unasema nini?
Kila mtu aaminiye kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu.
Kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo. Kwa hivyo mtu anayemwamini Kristo already amezaliwa na nani?
Amezaliwa na Mungu.
Na Mungu. Kwa hivyo kitakachofanya uweze kushinda hayo tunayozungumza, uamini, magonjwa yatoke ndani yako, mapepo yatoke ndani yako, vifungo vitoke, ni ile kuamini kwamba nimezaliwa mara.
Amina.
Kama hujaamini hiyo utabakia. Utakuwa unasema nimeokoka, Yesu ni Bwana, lakini kuna kitu hakifanyiki maishani mwako. Unapokubali Yesu, Yesu alisema ikiwa mniamini mimi, amini na kazi zake zilikuwa ni nini? Ni kufufua wafu, kuponya wagonjwa, vipofu wanapata kuona. Leo hata kama walikuweka macho yako yasione mafanikio, yatafunguliwa kwa jina la nani?
Kwa jina la Yesu.
Mstari wa 4 nasemaje?
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu.
Kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Kwa hivyo hatukuzaliwa tushindwe. Tulipozaliwa kwa sababu ya ule kwa yule wa udongo tulifanana naye kwa kushindwa, si ndio? Lakini sasa tumezaliwa kwa mwanadamu wa pili ambaye ni Yesu, tunaanza kushinda. Sasa na kile kitabu tumesoma cha 1 Corinthians chapter 15 from verse 47 49. Sawa sawa eh? Malizia pastor tuombe. Nataka usimame tu akisoma hapo. Malizia tu hapo. Verse 4 unasemaje? Ulikuwa unasoma pastor, kwa nimekimbia tena hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi anasema tunampenda Yesu? Si Mungu yuko mzuri. Haleluya. Si Mungu akuondoe kwenye matatizo leo, uende ukila chakula ukiwa safi. Hii wiki upone kwa jina la Yesu. Neema Bwana itembee juu yako. Mimi najua hata vile nimeongea tu hivi kuna watu wameshafunguliwa. Unajua neno la Mungu linatakasa. Yesu alisema kwenye kitabu cha John chapter 15 verse 3, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Soma basi.
Tasoma.
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huishinda ulimwengu, na huko ndiko kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
Achia tu hapo. Kwa hivyo kinachozaliwa na Mungu kinashinda, lakini si kushinda tu kwa sababu kimezaliwa na Mungu, ni kuamini. Unaamini wachawi hawezi kuloga, itakuwa hivyo. Sema amina.
Amen.
Unaamini una magonjwa, yataondoka. Sema amina.
Amen.
Unaamini kwamba unaweza ukaishi bila kufa mapema, utakuwa hivyo. Shika maneno ya Mungu. Tusogee tu hapa mbele. Kujeni hapa.